Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumegenda ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kupokea kichambo kutoka kwa mama mzazi wa Zuchu. Hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki Miondoka Taarabu huko visiwani Zanzibar bana. Hii ni baada ya dada wa taifa bana Mange Kimambi kuonesha namna gani ambavyo amefurahia baada ya Diamond bana kutangaza kwamba ameachana na Zuchu rasmi. Na hii sio mara ya kwanza bana, kila Diamond anapotangaza kwamba anaachana na Zuchu, dada wa taifa all the way from Marekani huwa anafurahia sana, kwa maana kwamba anapendezwa na Diamond kutangaza kwamba anaachana na mwanadada Zuchu, kwa sababu yeye bana alisha kutangaza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba yeye bana hapendi kumuona Zuchu akiwa karibu na mkubwa Diamond katika zima la mahusiano, na yeye atahakikisha kwamba Diamond na Zuchu anaachana. Sasa kitendo cha Diamond kuzungumza mwenyewe kusema kwamba ameamua kuachana na mwanadada Zuchu kiukweli kimemfurahisha sana mwanadada Mange Kimambi bana kuzungumza kusema kwamba Diamond kakaangu, hapa nitaanza kukupromote kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikitangaza kwamba sikusupport kwa lolote, lakini kwa hili ambalo umelizungumza kumuondoa huyo king'ang'a kwenye maisha yako, kiukweli nitaanza kukupromote as much as possible, na wewe ndiye msanii mkubwa huko Tanzania, lakini usije ukaja ukaniuzi kurudia kile ambacho umekuwa ukikirudia kipindi cha nyuma ambacho umekuwa ukifanya, kwa sababu mara kadhaa umekuwa ukitangaza ukiachana na Zuchu alafu baadaye mnakuja mkirudiana. Kwa hiyo huwa mnaniweka katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo ninachokiomba ni kwamba uendelee kubaki kwenye msisitizo wako huo huo, kwa maana kwamba umtaki Zuchu, Zuchu aondoke arudi kwao Zanzibar, kwa maana kwamba hata hapo Wasafi asiwepo tena. Kama yeye mwenyewe ameamua kufuta utambulisho wa kuwa msanii wa WCB, basi ni bora aondoke mazima, kwa maana kwamba uishi wewe kama wewe, na nitaendelea kukupromote kwa hiko ambacho umekifanya. Ni kauli ambayo alizungumza dada taifa all the way from Marekani kwa hiki ambacho kinaonekana kwamba Diamond baada ya kuchukizwa na kitendo cha Zuchu kumdhalilisha kwa mtandao wa kijamii, kuzungumza sio kwamba ana mpango wa kuburuza redio yake. Hapa nizungumzia Wasafi FM mahakamani kutokana na Juma Lokole kumdhalilisha kila siku kwa mtandao wa kijamii, mara kuzungumza sio kwamba Diamond anafurahishwa na kitendo cha Juma Lokole kumzungumzia vibaya Zuchu kwa mtandao wa kijamii, mara aseme ya kwamba sijui Diamond anatumika na familia yake ili aweze kumchafua yeye kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengi sana ambayo aliyazungumza mwanadada Zuchu tokea tupokee taarifa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Zuchu na Juma Lokole wamegombana kutokana na Juma Lokole kumdhalilisha mara kadhaa Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, huenda bwana kubwa Diamond amemind kuonekana kwamba kwa nini Zuchu anazungumza mambo kama hayo, ni kama vile kumdhalilisha hivi bwana kubwa Diamond, na ndio maana Diamond ameamua kutangaza kwamba hana mpango tena na Zuchu, kwa maana kwamba hivi sasa Diamond na Zuchu huenda labda ni mtu tu na mfanyakazi wake, kwa maana kwamba na hata swala la mfanyakazi hatujui, kwa sababu yeye mwenyewe Zuchu amefuta kabisa utambulisho yeye kuwa msanii wa Wasafi. Kwa hiyo tunasubiri huu mkutano mkuu huko Dodoma ukiisha, Diamond huenda labda atazungumza lolote kumhusu mwanadada Zuchu, labda kutaminate mkataba hapo Wasafi au la. Sasa tumekaa tusubiri juu hiki ambacho kinaonekana kwa mtandao, lakini linaloendelea hivi sasa ni kwamba Diamond ameamua kutangaza kwamba ameachana na mwanadada Zuchu, na Mange Kimambi amefurahishwa na kitendo cha Diamond bana kutangaza kwamba amemwacha mwanadada Zuchu rasmi. Sasa baada ya Mange Kimambi kuonesha amefurahishwa na hicho kitendo, mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki imetoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, alisikika mamake na Zuchu akizungumza kusema kwamba nawashangaa sana wale wote ambao wamekuwa mkifurahia Diamond kutangaza kwamba anamwacha Zuchu. Sasa mnataka Zuchu aishi maisha gani? Kwa maana kwamba Zuchu akiwa kwa Diamond huwa mnachukia, Zuchu akiwa nje na Diamond huwa mnachukia, kwa sababu mara kadhaa Zuchu amekuwa akiondoka kwa Diamond anarudi nyumbani kwangu Zanzibar, mnakuwa mkimtaka Zuchu arudi kwa Diamond. Zuchu akirudi kwa Diamond mnaanza kuzungumza kwa mtandao jamii kusema kwamba sijui amumtaki Zuchu awe na Diamond. Sasa mnataka mtoto wangu aishi maisha gani? Labda tu niwaambie kwamba Zuchu sio limbukeni wa umaarufu. Zuchu amezaliwa ameukuta umaarufu nyumbani kwangu, kwa sababu mimi nimeshaanza kuwa maarufu muda mrefu sana, na mimi ndiye ambaye nimempeleka Zuchu pale Wasafi, na sikumpeleka Zuchu awe mpenzi wa Diamond, na mpaka hivi sasa mimi huwa siamini kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake, ila tu mitandao ya kijamii ndio huwa inatengeneza haya mambo ili muweze kujipatia ujira, na tunaamini kwamba kupitia stories za mastaa ndipo ambapo mnajipatia kipato. Lakini sasa mkijaribu kuminimize baadhi ya vitu bana, msiwe mnaweka vitu vyote public mtandao wa kijamii ili kila mtu aone kwamba ni namna gani mwanangu sijui ana force ndoa. Zuchu aforce ndoa, Zuchu alazimishi ndoa kwa Diamond. Wakati sahihi wa Zuchu kufunga ndoa utakapofika ataolewa tu, hata kama sio na Diamond, ataolewa na mtu yoyote. Lakini sasa msimfanye mwanangu ajihisi vibaya kutokana na hiki, kwa maana kwamba ajisikie vibaya kuwa kwenye muziki, kwa sababu kipindi kile ambacho hayupo kwenye muziki bana alikuwa akiishi maisha mazuri, hakuna maneno yote ambayo anazungumza. Lakini tokea ameingia kwa Diamond, tokea ameingia katika mahusiano na Diamond, kutokana na hiko ambacho mlikuwa mkikizungumza nyinyi, japokuwa mimi sikiamini kuhusiana na mahusiano yao, basi Zuchu amekuwa hana amani mwanangu, kila siku mmekuwa mkimzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi bwana, msiwe mnanihusisha sana kwenye mambo hayo ya kipumbavu baina Na Zuchu na Diamond. Mambo ya Zuchu na Diamond watajua wao wenyewe, na yule ambaye amekuwa akizungumza kuhusu Zuchu na Diamond atajijua yeye mwenyewe, lakini mimi msiwe mnanihusisha kwenye huo upumbavu wenu. Na nyinyi ambao mmekuwa hamna kazi za maana, hamna kazi za kufanya, mnakaa mkiwazungumzia watu, mnasubiri watu waachane mwanze kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, mnasubiri watu wagombane mwanze kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Itoshe tu kusema kwamba sitaweza kuzungumza tena kuhusiana na Zuchu na Diamond, mniache kwa sababu mambo yao ni upuuzi mtupu. Ni kauli ambayo alizungumza mamake na Zuchu. Hapa namzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kama vile kumjibu bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii baada ya kufurahishwa na kitendo cha Diamond kutangaza kwamba ameachana na Zuchu. Ni kitendo ambacho kama vile cha fedheha hivi. Kwa nini mwanamke ufurahie kuona mwanamke mwenzio akiachana kwa mpenzi wake? Ni jambo ambalo la fedheha, lakini Mange Kimambi kuna kitu ambacho anatakiwa ajifunze kupitia maisha ambayo anaishi, kwa sababu kuna leo na kesho. Ni kauli ambayo pia ameendelea kusisitiza mamake na Diamond. Hapa namzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar. Lakini wapo mashabiki ambao wameunga mkono kile ambacho mzee Mange Kimambi na kusema kwamba ni kweli kabisa hawa mtu na mama yake amekuwa akijipenyeza kwa bwana mkubwa Diamond ili aweze kujipatia maokoto, na itosha tu kusema kwamba mama yake na Diamond ameshastuka, na ndio maana huenda amezunguka kumzindua mwanae huu uchawi ambao amekuwa akiutumia ili aweze kujipatia kipato, na ndio maana Diamond hivi sasa amezinduka, na tunamuomba kwamba Diamond asimrudie tena Zuchu. Ni kauli ambayo amezungumza ushabiki ambaye amekuwa akimuunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza, kufurahishwa na Diamond kutangaza kuachana na mwanadada Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wapo mashabiki ambao wamekuwa wakimwataki sana mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba sio kitu kizuri kumuona mwanamke mwenzio ameachana na mume wake alafu kaanza kufurahia kwa mitandao ya kijamii kama alivyozungumza mamake na Zuchu. Itoshe tu kusema kwamba wewe una mtoto na una mtoto wa kike na mtoto wako atakuja kuwa katika mahusiano haya ambayo anayapitia Zuchu, naye pia mtoto wako atakuja kuyapitia. Sasa fahamu tu kwamba malipo ni hapa duniani, na sidhani kama wewe kama mama utajisikia vizuri kuona mtoto wako akinyanyasika katika mahusiano kama hiki ambacho kinamtokea mwanadada Zuchu. Ni bora ungekaa chini muombee Zuchu ili aweze kudumu kwenye mahusiano yake na Diamond ili maisha yaendelee. Lakini wewe pia umekuwa ukiunga mkono kile ambacho wapuuzi wengine wamekuwa wakizungumza kuhusu penzi la bwana mkubwa Diamond na Zuchu. Itosha tu kusema kwamba Mange Kimambi una la kujibu juu ile ambalo linaendelea, kwa sababu mara kadhaa wewe pia umekuwa ukiunga mkono kutamani Zuchu aondoke na maisha ya Diamond, au labda unamtaka Diamond uishi naye. Ni kauli ambayo amezungumza pia ushabiki kumuunga mkono mama yake na Zuchu kwa hiki ambacho amekizungumza kwa hisia, kwa uchungu yeye kama mama kuona kwamba mwanae amekuwa akiteseka katika mahusiano, kila siku amekuwa akizungumza vibaya kumuhusu huyu bwana mkubwa Diamond Platnumz, ambako kufikia hatua kusema kwamba ukifika wakati sahihi Zuchu ataolewa hata kama sio na mzee mzima Diamond. Jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unakiamini? Unahisi kwamba ni kweli familia ya Diamond imekuwa ikimtumia Juma Lokole, lakini pia imekuwa ikimtumia bwana mkubwa Diamond kumdhalilisha Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, au wametengeneza tu haya ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama msogezea. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more updates.